Kampuni ya kupiga picha ya Backgrid London Limited imemshtaki mtu mzima Kanye West baada ya kutumia picha zao bila ridhaa yao. Yaani picha ni za Kanye West, picha yuko na mpenzi wake na nini, lakini bila ridhaa yao. Kwa hiyo wachizi wametaka kulipwa shilingi bilioni 4 na zaidi za Kitanzania, kwa maana ya kwamba wamlipe kwenye zile picha 10 ambazo Kanye West alizichukua kutoka kwa washikaji kutoka kwenye hiyo kampuni na kuzitumia kuziposti kwenye peji yake. Na kitu ambacho kampuni hiyo imesema ni kwamba wanasema wamepunguziwa, wamepewa hasara kutokana na mapato ambayo walitakiwa wao wanayapata Kanye West baada ya kuyaposti kwenye peji yake. That means hakuna mtu ambaye tena atakuwa interested kuanza kuitafuta ile page, kutaka kuangalia zile picha, labda alikuwa amemshika wapi mpenzi wake, ilikuwaje kuwaje. Kwa hiyo hiyo kampuni ikaona wewe usitutanie, opportunity never come twice, watu wanasemaga hivyo. Kwa humo humo mwanetu ulikopita na sisi tunapita na wewe. Kwa washikaji wamemshtaki, wamemfungulia mashtaka ambao anatakiwa kulipa zaidi ya bilioni 4 za Kitanzania, ambayo kwa kila picha moja ni shilingi milioni 150K US dollars. Kwa hiyo ukizijumuisha kwa zile picha 10, kila picha moja ni milioni 406 na zaidi. Kwa hiyo jumlisha picha 10. Oya, kibongo bongo kama kuna haja hivi tujitafakari. Wewe unadhani mtu ambaye akipostiwa picha yake ambayo amempiga star, let's say Diamond Platnumz, anaweza kwenda kumshtaki Mondi kwa sababu umeitumia picha yangu, au atakuwa proud kwa sababu Mondi ametumia picha yake? Tuambie, dropisha comment yako kupitia ST Bongo pale Instagram, lakini pale YouTube andika ST Bongo.
Spotlight.